Kushukuru sana kwa ajili ya wakati huu tunapokwenda kwenye ujumbe wa neno lako. Tunajua kuna kitu chema ulicho nacho kwa ajili yetu. Unataka kuinua mioyo yetu na unataka kutuambukizia moto mpya wa aina ya maombi, ukombozi, uponyaji na kujitolea. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu kwamba mwisho wa somo hili kutakuwa na fresh fire kwa kila mmoja kwa jina la Yesu. Kutakuwa na moto mpya kwa kila mmoja kwa jina la Yesu. Tunajua kwamba Antipa alikaa mahali anapoishi shetani, na sisi Bwana, mazingira tunayaona na tunaelewa upinzani wa kiroho uliopo katika jamii yetu, lakini Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya hili jina tutakwenda kushinda. Herode tutamshinda, Farao tutamshinda, mapepo tutayashinda, wachawi tutawashinda, watu waovu tutawashinda, kwa sababu ile nguvu unaiweka ndani yetu. Fanya njia Bwana mahali pasipokuwa na njia. Tazama wote wanakutazamia kwa ajili ya miujiza mikubwa ya ajabu, uwatendee Jehova. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uchukue kiti chako ukae mahali pale. Nasisitiza sana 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 kuwepo katika huo mkesha maalum wa tarehe 25. Bwana asifiwe. Ni mkesha maalum kweli, na utauona kwamba ni maalum. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze ujumbe mrefu kidogo, na mtahitaji kuchukua muda wa usikivu sana ili upate hichi ambacho nataka nizungumze kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Kinahusiana sana na maombi. Na unajua kuna watu wanasema wakati mwingine mchungaji apitishi mwezi hajazungumza maombi. Ukitazama vizuri katika Biblia, muunganiko halisi wa moja kwa moja kati ya mwamini na Mungu ni kupitia maombi. Tunapokwenda kuomba sio tu kwa sababu tuna mahitaji, ingawa sisi watu wengi huwa tunaomba kwa sababu tuna mahitaji. Unaelewa? Hiyo ndio shida. Lakini kwa taarifa yako, pamoja na kwamba unaomba kwa sababu una mahitaji, yeye Mungu anafanya zaidi ya mahitaji. Kwenye kuomba, cha kwanza ambacho unakipata ni kuuishwa kwa nafsi yako. Nafsi yako inauishwa. Inapouishwa nafsi yako unakuwa na amani. Unapouishwa nafsi yako unakuwa na utulivu. Watu ambao nafsi zao haziuishwi, amani inapotea, utulivu unapotea, furaha inapotea. Kwa hiyo unapokwenda katika maombi na kushusha ule mzigo, pamoja kwamba ni mahitaji mbele za Bwana, unajisikia unauishwa nafsi yako. Ndio maana Zaburi anasema unauisha nafsi yangu, kwa sababu kuna wakati nafsi inasinyaa, kuna wakati nafsi inakonda, inapungua kasi yake ya kuamini, inapungua kasi yake ya kutenda miujiza kwa sababu ya mapito ambayo watu wanapitia. Lakini wakienda kwenye maombi tu unashangaa nafsi yake inachangamka. Ndio maana mtu wa Zaburi anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Nafsi za watu wengi zinainama kwa sababu hazina maombi. Sio hilo tu. Kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa sababu ya ushirika. Tunapokuwa katika maombi, kwa mfano kama mimi ninapokuwa katika maombi nakuwa na ushirika na Mungu, na ndipo mahali ambapo navuviwa kupata jumbe ninazozihubiri. Najiuliza kama ningekuwa sio muombaji, ningewezaje kuandika neno la Bwana kwa watu wa Mungu katika ulimwengu wote kila siku kwa mwaka mzima. Na unajua watu wengine hamfahamu, hii huduma ambayo naifanya ni ngumu sana. Na usidhani ya mchezo. Kuna wakati inanilazimu kuchukua zaidi ya saa 1.5 kuandika ujumbe mmoja, kwa sababu lazima utafakari sana. Kwa hiyo kama hiyo siku haujakaa vizuri magotini pa Bwana, unakuta network haishiki. Network haishiki kabisa. Unahisi kama umezongwa zongwa kimawazo, kiakili, unahisi kama kuna vitu vimezidi. Kwa hiyo matokeo yake unajikuta una struggle sana, labda ujumbe huu, labda ujumbe huu. Lakini ukikaa madhabahuni vizuri, ukikaa kwenye maombi vizuri, unavuviwa. Kunakuwa na ushirika kati ya Mungu na mtu. Lakini katika maombi vile vile ndio mahali ambapo Mungu huwa anasema, nisikilize, usiishi bila maombi. Usiende kazini bila maombi. Nafahamu watu wengi hawaombi, wanaomba muda mfupi sana. Ndio maana kuna vitu wakati mwingine vinakawia kwenye maisha yetu wapendwa. Lakini nataka nikwambie, kama utatoa kipaumbele katika maombi, Mungu atakuwa anasema na wewe vitu vya kwenda kuzungumza na watu, njia ya kupita, mahali pa kwenda na nini kitatokea. Kwa mfano, Mungu atakuwa anasema na wewe, atajua baraka zako, lini anakupa kazi, lini atakupa hela. Haya mambo sisi tunayonaga mapema. Ndio maana tuchanganyikiwe wakati ambapo ni wa ukame. Unapokuwa mtu wa maombi, Mungu anakuonyesha vitu vitakavyokuja baadaye. Kwa hiyo hata kama huna sumni, unaanza safari unaondoka. Hata kama huna senti 5, mimi nasafiri hivyo. Unajua kuna watu hawajuaje. Natoka mimi Morogoro alafu mimi napanda VIP na kuja Dar es Salaam hata nauli. Nenda kwa imani. Unapoomba ujasiri wa imani unakuwa nao. Usipoomba ujasiri wa imani unapotea, unakuwa mtu wa kawaida. Una hofu za wanadamu wa kawaida, una mashaka ya watu wa kawaida, unasikia sikia habari ya ugonjwa unakutisha, unasikia sikia habari za kodi za nyumba zinakutisha. Kama kuna mtu gangwe asiyeogopa kodi za nyumba, mimi namba moja. Nipigie makofi. Sema amina. Na unajua watu wa mataifa ukiwaambia mhasibu wetu Gabrieli amechelewesha cheki, unajua wahasibu hapa duniani. Sisi tumemaliza shughuli hii. Ala, nani anakufunulia kwamba Gabrieli yupi? Kwa inakuhusu. Basi mtumishi wa Mungu, tuendelee kuomba ili kwamba wewe mhasibu wenu asicheleweshe, ambaye kwa kweli waombe sana. Mhasibu Gabrieli kuna wakati anakutana na upinzani. Anakutana na upinzani kutokana na mazingira. Kumbe kweli Gabrieli anakutana na upinzani kwenye anga. Kwa hiyo cheki zinachelewa kudrop huku duniani. Usikae bila hela, mwambie Gabrieli, niletee mzigo wangu, yupo hapa anatuhudumia. Unajua kuna watu hawajui kwamba tunahitaji huduma ya malaika, kwa sababu anasema malaika ni roho watumikao kwa ajili yetu. Tunahitaji evangelical ministry. Tunahitaji huduma za malaika. Sometime umekaa vitu haviendi, unaistua mbingu, unaambia Bwana vipi? Kwa nini Gabrieli upushi watu kuja kununua biashara zangu? Wakati majini huko anapushi watu. Tena anawapeperusha na vipapai. Unamsikia mtu anapita duka la kwanza, la pili, la tatu, akaenda kwa Shabani. Na kweli imepitwa. Sasa wewe usimwamrishe malaika, sukuma watu. Tunasukuma wateja na watakuja. Sema amina. Sasa unasukumaje? Ni kwenye maombi. Hamna njia nyingine. Umekaa kaa dukani muda mrefu unasinzia. Nenda hata toilet dakika 10, piga kwa jina la Yesu, navuta wateja kutoka mashariki, navuta wateja kutoka magharibi, navuta wateja kutoka kusini, navuta wateja kwa jina la Yesu mje. Wewe unataka kuahirisha kwa jina la Yesu, nakataa, njoo, wanakuja. Tunafanya hivyo na matokeo tunapata. Lakini umekaa tu dukani, hali nzito, hata hawaji. Wenzako kule wanakwenda. Wakifusha ubani wanawaita. Wakitia mauvumba, ule uvumba ukienda unawastua. Nene, nene, wanakuja. Wewe una maombi, una Gabrieli, una Mikaeli, una maserafi, una makerubi, umeduaa. Unaduaa nini? Unaduaa nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ujumbe ambao nataka kwenda kuzungumza unasema hawataona njia ulioipitia kupata ukombozi na mafanikio yako. Sema amina. Nasema hawataona na wala hawatajua, watakuona umefanikiwa. Alafu waache waseme yote, Freemason, mchawi, mwizi, acha wamalize maneno yote, lakini hawataona wapi umepita, kwa sababu wakiona unakopita watakuzuia usipite. Wakizijua njia zako, wakijua unafanya na nani biashara, watazuia usifanye nao. Sasa Bwana anachokifanya, anakupa upenyo wakiwa wamelala. Na ndio maana ni muhimu kuamka alfajiri kuomba kabla hawajaamka wao. Bwana anakupa mafanikio wakiwa hawajui. Watasikia tu ndoa inatangazwa, ulimpataje mchumba, hawatajua. Sema amina. Sema amina. Watasikia tu tangazo, piu, kadi, piu. He, imekuwa kwaje? Tupo naye. Alafu yani dada umekuwa msiri kiasi hicho hata hujaniambia. Unaambia ni mwenyewe pia nilidhani kama ndoto. Ndio maana nimechelewa kukuambia, mpigie makofi aliyosema amina. Unajua sometime mnachelewa kuwa connected na mhubiri. Na hiyo inaitwa roho ya usingizi, roho nzito. Usiwe na roho nzito. Nasema hawatajua njia uliyoipita kupata mafanikio, kwa sababu hawapaswi kujua, maana wakijua watazuia. Sasa acha wasijue. Sema amina. Matendo ya Mitume sura ya 12. Matendo ya Mitume sura ya 12. Mstari kuanzia wa 5 Biblia inasema basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa, sema kanisa. Kanisa ni eklesia, kanisa ni watu, sio majengo. Isipokuwa sasa hivi majengo yamekuwa maarufu kuliko watu, ndio shida hiyo. Anaposema nalo kanisa likaomba, jengo linaweza likaomba. Na hata hapa anapozungumzia ni kanisa lilipoomba, alikuwa kwenye jengo maalum linaloitwa kanisa, walikuwa kwenye nyumba ya mama yake Yohana Marko. Nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Sema amina. Mwambie jirani yako, jambo la kwanza katika kila maombi yako maanisha. Jambo la pili katika kila maombi yako, omba kwa bidii. Usiombe huku unasinzia, usiombe huku unalala, omba kwa bidii. Watu wengi wanaomba eti wamelala kwenye kitanda. Wewe saa 10 unaomba unalala kwenye kitanda. Wewe unataka kudanganya watu. Unaanza, Baba, katika jina la Yesu, Mungu nakushukuru. Bibi, katika jina la Yesu. Simrekodi, mjirekodi muone mnapokosea mbele za Bwana. Tena kama kuna mtoto wako unampenda, yule amemtaja fulani, katika jina la Yesu. Hata unachokisema ueleweki. Toka usingizini kwanza. Biblia inasema Yesu alilazimika kwenda mahali mwendo wa kutupa jiwe. Ikiwezekana, kama una nafasi kubwa, unapotoka kwenye chumba chako una chumba kingine cha maombi. Lakini kama una nafasi kubwa utaombea hapo hapo, lakini toka kitandani kwanza. Sio unajifanya, mimi naonaga na sisi najua tunapataga nafasi wakati mwingine kutazama wake zetu wanavyoomba, kutazama watoto wetu. Wakati mwingine tunapata nafasi ya kukaa na watumishi wa Mungu vyumba kimoja. Kuna mtumishi mmoja wewe simtaji, yeye anatokea mkoa mmoja wa mbalimbali, mvivu hatari kuliko shetani. Mimi nadhani shetani hana uvivu ule. Nilimwambia Bwana, leo tunalala wote chumba kimoja, ndio. Tunaamka saa 8 kwenye maombi. Akasema sawa Gaudence. 8 mimi nishastuka. Naambia sasa muda wa maombi sana. Tuvute muda kidogo. Nikamkubalia kwa amani. Nikamwambia sitaomba saa 9, sawa sawa. 9 namwamsha. Sasa muda bado kidogo. Nikaona huyu. Mimi nikasema sasa nitafanya maombi ya fujo ili asilale. Kwa hiyo nilipoinuka nikaanza kuimba. Imba. Namuona anajikunja kunja. Nikamgundua ni mvivu sana. Sasa kwa maombi ya namna hiyo huwezi kupata upenyo, utakuwa ombaomba kila siku. Huwezi kupata upenyo kwa sababu unazidiwa na watu ambao hawana hata roho wa Mungu, na wanaamka saa 10 wanakwenda penye, wengine wanatembea hatua 500, wengine 1000 kufika kwenye mahali ambapo kwenye sehemu zao za ibada. Si unaelewa? Au hamjui ninaposema hivi? Wewe pale pale ndani kutoka kitandani kwako ushuke chini tu hatua 2 3 huwezi. Wakati wenzenu wanatembea kwa hapa Zanzibar, kwa sababu nyumba za ibada ziko nyingi, hawaendi masafa. Kile wengine wanakwenda masafa kilomita nzima kutoka nyumbani kwake, na anatoka saa 10:30, haogopi kwamba nje kuna vibaka, haogopi kwamba nitadhurika, anasema nakwenda kumwabudu Mungu. Na wanakwenda. Na unamshangaa huyo Mkristo pale pale chumbani kwake mnamshinda. Maana watu wasikuzidi kibiashara. Biblia inasema nalo kanisa, Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake, hata wakati Herode alipotaka kumtoa. Usiku ule ule wa maombi, ndio tunakwenda kuuleta hapa siku ya Ijumaa. Usiku huo huo, sio kesho. Usiku ule ule wa maombi, Petro alikuwa amelala kati kati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Mwambie jirani yako, hata wakiwa walinzi 10 nitatoboa kati yao. Na unajua Biblia inasema Petro alifungwa pingu. Kuna watu wana pingu za ulevi, lazima tuombe wafunguliwe. Kuna watu wana pingu za zinaa, lazima tuombe wafunguliwe. Kuna watu wana pingu za uvivu. Mtu ni mvivu hata kwa kufua nguo zake mwenyewe mvivu, hata kwa kula chakula mvivu, ni wavivu kupindukia, wanahitaji kufunguliwa. Lakini kuna watu ambao sio wavivu, wana bidii, wanafanya biashara, ni wahangaikaji, lakini katika ulimwengu wa roho wana pingu zisizoonekana kwa macho ya kibinadamu. Na sio tu wana pingu, kuna watu pia wamewekewa walinzi wa kiroho wa ukoo.
Kwa sababu huo ukoo anatakiwa afanikiwe mtu mmoja na kashapatikana, wengine wote wabaki pale. Kwa hiyo anawekewa ulinzi mbele na nyuma, akitaka kutoboa huku atoboe. Petro asingekuwa na namna yoyote ya kutoka kama sio huduma ya malaika. Na huduma ya malaika yenyewe haikuja yenyewe, imetokana na maombi ya watu.
Amen.
Nisikilize, huduma ya malaika haiji kwako bila maombi yako.
Amen.
Nasema haiji kwako bila maombi yako. Wewe unasema tu, unajua Biblia inasema malaika wa Bwana wanafanya makao kwa wamchao wakiwazunguka. Petro pia alizungukwa, lakini kabla ya maombi ya kutoka gerezani. Alitoka watu walipolazimisha, waliposema lazima zile pingu zikatike, lazima ile milango ifunguke, lazima wale walinzi wapigwe upofu, wasinzie, wasione anapopita. Sema amina. Nasema makamba ya ukoo wako lazima yakatike. Walinzi wa ukoo kiroho wanaezuia baraka zetu watapigwa upofu kwa jina la Yesu. Na tutapita hapo katikati. Tutapita hapo katikati. Watasikia. Na kama kuna sehemu ya watu ndugu wa ukoo ambao wanashikilia maagano na hiyo mizimu kutuzuia, watatuona tunaendesha magari yetu, watatuona tunaendesha tunajenga nyumba zetu, watatuona tuna ndoa zetu. Sema amina. Mimi ni mmojawapo ambao nimevunja mapingu ya familia yangu. Tunataka nguvu ambayo itafanya walinzi wetu wa kiroho wanaetaka tusiwe wasomi wawe vipofu. Tunapata degree ndo wanastuka kwenye usingizi. Huyu mtoto fulani mara ana degree. Imekuwa kuwaje? Imekuwa kuwaje? Mlilala. Na tutawapiga usingizi. Nakwambia tunakwenda kuanzisha. Kwanza leo shughuli inaanza hapa. Shughuli inaanzia hapa. Nasema shughuli inaanzia hapa. Sema amina. Sema amina. Wanayekulinda usiolewe tunaanza kuwashughulikia leo. Wanayesema ukoo huu wataolewa wazae tu mitaani kama makahaba, leo siku yao. Nasema leo siku yao. Nikikwambia simama, unasimama, unapiga pande zote. Uachi kwa shangazi wala ujombani, uachi umamani wala ubabani, unapiga pande zote. Wanakulinda usiolewe. Wewe unaona ni kawaida, kumbe ulimwengu wa roho umeshaamua. Nani alijua wakati Petro analindwa mbele na nyuma kwa kanisa? Nani alijua? Ni Petro mwenyewe yuko pale ndo anaona mambo hayaendi. Na anajiona mimi sina hatia, mimi sina kosa, nalindwaje hivi kama mhalifu, kama mwahini? Ni kwa sababu ya mambo ya kiroho. Ndugu zangu, lazima tustuke. Sema amina. Lazima tustuke. Biblia inasema mara mstari ule wa 7, malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro bavuni. Petro anaguswa, watu wengine hawajui. Nisikilize, mwambie jirani yako, nitabarikiwa wewe ukiwa hujui. Hiyo kitu mimi naipenda hiyo. Yaani Mungu anakubless, mamifuko yanajaa, mambo yanakwenda, wenzako wanalia mambo magumu, mambo magumu, wewe umetulia. Hiyo tamu imekaa vizuri. Yaani malaika anakuja pale, haonekani. Ninaagiza malaika waje wasionekana kwako kwa jina la Yesu. Nasema malaika wakufikie kwa jina la Yesu. Malaika waje kwa jina la Yesu, wakujaze baraka ambazo watu watashangaa zimetokea wapi. Sema amina. Sema amina. Anasema malaika akaja akampiga ubavuni, akamwambia, akasema ondoka upesi. Mambo ya kimungu ni haraka. Angalia mambo yanapoanza sasa, mambo ya kiroho. Maombi yanapigwa nyumbani kwa mama yake Yohana Petro. Anaitwa Marko John Mark. Biblia inasema minyororo ndio ilikuwa kitu cha kwanza. Natamka minyororo yako ya kiroho iwe ya kwanza kukatika. Iwe ya kwanza kukatika kwa jina la Yesu. Isikie na ikatike. Minyororo ndio ilikuwa kitu cha kwanza. Minyororo yake ikafanya nini? Ikamwanguka mikononi. Bwana aruhusu mikono yako. Sema amen. Weka mikono yako kama nilivyoweka. Hapo sema funguka mikono yangu kwa jina la Yesu. Funguka mikono yangu kwa jina la Yesu. Funguka mikono yangu kwa jina la Yesu. Amini, imefunguka. Nasema amini, imefunguka. Walitamka watu kwenye maombi ya kwamba tunamfungua Petro, tunamfungua Petro, tunamfungua Petro, tunamfungua Petro, na kule ikatokea minyororo ikamwachia. Biblia inasema mstari wa 8, malaika akamwambia jifunge, Viatu vyako, shughuli imeanza. Mwambie jirani yako uwe mtu wa kazi na uamke mapema. Unajua viatu nitakavyovaa kesho kazini viko wapi? Unajua nguo nitakazovaa kesho ziko wapi? Watu wengine mnachelewa kwa mambo ya kizembe tu. Usiku hamwandai chochote, na ni Jumapili kesho, leo Jumamosi. Alafu unaamka Jumamosi asubuhi ndio unatafuta nguo yako nyumba nzima. Shetani kumbe ameificha hapo chini. Ulipokuwa unatandika kitanda iliingia hapo ndani. Unajua kuna vitu shetani anavifichaga. Mnaweza mkatafuta nyumba nzima mpaka mkaonana, mpaka mkahisiana kuna mtu mwizi. Kumbe shetani amekificha. Unajua ukiona baadaye umerudi, sasa kumbe nguo ilikuwa hapa. Akamwambia vaa viatu, shughuli imeanza. Sema amina. Kazi imeanza. Bwana akupe kufanya kazi kwa jina la Yesu. Vaa viatu. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia jivike nguo zako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Mungu akushangaze. Nasema Mungu akushangaze. Wakati unapanda vyeo hata bila ya wewe kujipangia, wakati unainuka kiakili, yani unashangaa ukiingia darasani unashika kalamu unateleza tu, ni kwa sababu kuna msaada wa Mungu juu yako. Biblia inasema Petro hakuwa anajua, alifikiri bado yupo ndotoni. Angalia mstari wa 10, na walipopita lindo la kwanza, yani hapo kuna maaskari, lindo la kwanza na la pili, maaskari hawana habari, wao wanaendelea kupita. Nasema utapita ukiwa hawana habari. Wachawi watakuwa hawana habari juu ya maendeleo yako. Na wakati mwingine usikemee sana huko unapopita barabarani. Umeshaomba nyumbani kwa imani, wewe safiri tu, endelea na safari, hakuna mchawi atakayeona. Wakati wanajipanga kusababisha ajali barabarani, Mungu atawafanya wa delay, gari yako itapita. Sema amina. Sema amina. Yaani watajikuta wachawi wanajizonga zonga mpaka gari yenu imepita. Sasa watatafuta magari ya watu wengine, lakini sio gari uliopanda wewe kwa jina la Yesu. Nasema sio gari uliopanda wewe kwa jina la Yesu. Lindo la kwanza unapita, mtego wao wa kwanza unaupita, mtego wao wa pili unaupita, wakiwa hawana habari kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Hawatakuwa na habari katika njia unaipitia kwa jina la Yesu. Wakaja hata mlango wa chuma. Fikiria, kuna watu wanalindwa na shetani kwa mlango wa chuma na wewe hujui. Kuna lango linazuia usipite, wa kuingilia mjini. Biblia inasemaje? Ukawafungukia wenyewe. Leo tunakwenda kung'oa milango ya chuma. Nasema tunakwenda kung'oa milango ya chuma. Tutaiambia kwa jina la Yesu, wewe mlango uliowekwa mbele yangu wa chuma umefungwa miaka zaidi ya 100 iliyopita, ukoo wangu ukatajwa, mimi nami nimesema kwenye ukoo huo. Sasa leo unang'oka kwa jina la Yesu. Leo unadondoka kwa jina la Yesu. Mlango utadondoka katika jina la Yesu na utapita. Nasema utapita. Nasema utapita. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Kazi ya malaika imekwisha. Malaika anakuja kwa special assignment baada ya kuamrishwa na mbingu kwamba nenda, na kinachoamrisha ni maombi ya bidii ya watakatifu. Kuna malaika ataamrishwa kwa ajili yako kuja, na atakupitisha kwenye njia zote mpaka kufikia mafanikio kwa jina la Yesu. Atakupitisha njia zote mpaka kufikia kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Atakupitisha katika njia zote mpaka kufikia baraka yako kwa jina la Yesu. Unajua Yakobo alipita katika njia ambayo ungeitazama ingekushangaza. Ungekushangaza. Amepita katika njia ya miaka 20 ya tabu. Lakini sikilize, hiyo miaka ya tabu, ya shida, Mungu alipita naye, Yakobo akawa mtu mkubwa sana. Nasema akawa mtu mkubwa sana. Mungu akupitishe njia asiyojua mtu mwingine yoyote. Hiyo njia ikufanye uwe mtu mkubwa kwa jina la Yesu. Hiyo njia ikufanikishe kwa jina la Yesu. Hiyo njia ikubariki kwa jina la Yesu. Watu washangae biashara unazozifanya za kawaida lakini zinaleta hela. Watu washangae kwamba sehemu ambapo umefungua duka ni vichochoroni. Nilikuwa nimeenda kwenye duka la mpendwa mmoja huko Mkembe Samaki, kunaitwa Kibiti. Huko ni ulevi. Lakini kuna mpendwa wa kanisa hili na mabinti zake wamejichomeka hapo Kibiti, na kazi zinaendelea. Mpendwa wa Kibiti upo leo?
Nauliza, mpendwa wa Kibiti yupo? Bwana asifiwe. Unaweka biashara mahali ambapo watu wakipangalia wanaogopa, wewe ndio unatengeneza pesa hapo. Sema amina. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Mahali panatishatisha, mahali panaogopesha ogopesha, kila sura inayoibuka ni ya ulevi. Vipi wewe, mambo? Ni wateja wako. Sema amina. Sema amina. Biblia inasema Mungu akampitisha Petro katika njia ambayo haikuwahi kutegemewa. Wala Petro hakujua kama angepita siku hiyo. Ni maombi yangu ya kwamba tutapita katika njia ambayo hakuna mtu atakayetegemea kwa jina la Yesu. Lakini tutakwenda kwenye baraka zetu kwa jina la Yesu. Nasema tutakwenda kwenye mafanikio yetu. Tutakwenda kwenye ukombozi wetu. Tutakwenda kwenye ushindi wetu. Tutakwenda kwenye uokovu wetu. Tutakwenda kwa jina la Yesu. Utapita katika njia ambayo inaonekana corrugation, shida kadhaa, lakini hiyo njia inakufikisha kwenye PhD yako. Sema amina. Hiyo njia inakufikisha kwenye degree yako. Sema amina. Kuna wakati ada zinakosekana, usiogope, utaendelea kusoma. Nasema wewe utaendelea kusoma. Hiyo njia unapita, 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 siku moja masters. Unapita, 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 siku moja unaitwa PhD doctor. Sema amina. Natabiri madaktari wengi katika kanisa hili kwa jina la Yesu. Natabiri kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba tutakuwa na watu wenye PhD muda sio mrefu. Muda sio mrefu, na sio wanakuja kuhamia tu, wamezaliwa hapa. Wamezaliwa magotini petu. Na waona maprofesa. Naona maprofesa. Naona maprofesa. Tunataka hilo jambo litokee. Hata kama umepita katika njia ambayo ina walinzi, katika njia ambayo ina malindo, kwenye njia ambayo ina mageti, unafika kwenye masters kwa jina la Yesu. Unajua unapokuwa na masters kidogo unaweza ukaongea. Wewe vipi bwana? Na inakwenda kutokea. Nasema inakwenda kutokea. Kwa baadhi ya watoto na vijana wa hapa inakwenda kutokea. Na Mungu hataruhusu nife kabla sijaona akiwa wakurugenzi. Ambapo na mimi nitawatembelea ofisini kwao. Naenda pale nakaa kwenye kiti na nesa hivi. Tunakaa hivi. Dogo vipi? Baba karibu. Anaitwa secretary, anakuja ka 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 ka. Mhudumie mzee. Na wakati huo nina mvi, maana sasa hivi mvi ishaanza kuwa nyingi. Wakati huo nina mvi kichwa cheupe. Alafu natulia. Napewa chai, nauliza hii nini? Hii coffee, ambaye no. Hii nini? Milk chocolate, ambaye yes. Milk chocolate, yes. Naongea na mwanangu pale mkurugenzi wa katika Bwana. Alafu naondoka. Sasa baba, unajua ndio ulinipita hapa ghafla, lakini ngoja kidogo tutoke wote tushuke hapo chini kwenye ATM. Maana ATM ziko kwenye majengo yale yale. Tunashuka hapo chini. Inachomolewa 1M, baba nauli hii hapa. Alafu namwambia nisindikize paka kwenye gari uone. Naambia kagari yenyewe unakaona hapo. Kanahitaji mabadiliko. Baba usiwe na wasiwasi. Unataka kuniambia mtoto wangu mkurugenzi TCRA nitakosa kutembelea Vogue? Hii nini? Hebu somenye vijana, msituangushe. Kama mnashindwa mnaziita mpaka roho zetu zinawasaidia. Sometimes ukiwa unachoka unasema naita roho ya baba yangu Pastor Gaudence, njoo nisaidie. Mimi nakuja katika roho. Utashangaa ufahamu wako unapanda haraka. Kwani Elisha alisemaje? Sasa chukua ile vazi la Elia akasema, yuko wapi Mungu wa Elia alipopiga maji, maji ya kugawanyika? Sometimes ukiona mambo magumu sema yuko wapi Mungu wa baba yangu Gaudence? Utasikia Jehova kashuka, nipo hapo. Wewe unafikiri miaka yote aliyojiweka wakfu Mungu asinitambue? Asijue kama mimi nimesimama kwa ajili yake hapa. Wewe mtaje alafu uone atakapofanyia maajabu, unashangaa akili yako inaongezwa. Ukishika pepa jibu hilo hapo, mimi nakusaidia katika roho. Kama wachawi wanaweza kuamsha roho za kina Samueli, wachawi, mchawi wa Endori anasema, anaambiwa na Sauli, niamshie roho ya Samueli, mimi bado niko hai. Unashindaje kutumia? Unashindwaje? Unasema Jehova Mungu wa baba yangu Gaudence ambaye ametumika mbele zako miaka zaidi ya 20, nipe akili asubuhi ya leo. Nenda shuleni kama hujapata akili. Utashangaa Bwana anashuka. Bwana anaheshimu watu wake. Sasa mtu akinitumikia baba anamheshimu. Tunataka watu washangae kwamba huyu binti anasali kanisa lile na udogo wa kanisa lile naye yuko pale. Na huyu askari anasali pale, na huyu daktari anasali pale. Watasema sana mwaka huu, sema amina. Watashangaa sana mwaka huu, sio muda mrefu. Watashangaa sana.
Na Bwana atathibitisha neno lake kwa jina la Yesu. Mstari wa 11, hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mikono ya Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Unatoka mikononi mwao. Nasema unatoka mikononi mwao. Kama ni magonjwa yamekushika, utatoka kwa jina la Yesu. Kama ni utasa, utatoka kwa jina la Yesu. Kama ni ugumba, utatoka kwa jina la Yesu. Kama ni maumivu ya tumbo wakati wa hedhi mara kwa mara, na kuhakikishia hayatakwenda mbali. Hayatakwenda mbali, yatakuachia. Anasema sasa najua ya kwamba Mungu ametuma malaika wake kunitoa katika mikono ya Herode na kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Kama watu wanatazamia utakufa, hautakufa kwa jina la Yesu. Wanatazamia utashindwa maisha, hautashindwa. Watasubiri kama fisi mpaka watakapoondoka wao, wewe utakuwepo. Nasema wewe utakuwepo. Nasema wewe utakuwepo. Utakombolewa, utaponywa, utauishwa, utapokea nguvu mpya, kama vile Mungu alivyomkomboa Petro kutoka mikono ya Herode. Kaka zetu, dada zetu wanaopitia magonjwa makubwa ya HIV, kansa, magonjwa ya figo kufeli, magonjwa ya moyo, tunatangaza uponyaji wao kwa jina la Yesu. Tunatangaza ukombozi wao kwa jina la Yesu. Petro alikabiliwa na kifo kabisa. Hakuwa na shida ya figo, hakuwa na shida ya moyo, hakuwa na shida ya kansa, hakuwa na HIV. Leo tuna watu wanakabiliwa na kifo kwa sababu ya kansa, wanakabiliwa na kifo kwa sababu ya ugonjwa wa moyo. Yeye Mungu aliyemtoa Petro kwenye mikono ya Herode atawatoa kina dada wenye kansa kwa jina la Yesu. Atawatoa kwenye hayo magonjwa ya vitisho, na hakuna mshirika wa kanisa hili atakayekufa kwa kansa, wala kwa ugonjwa wa moyo, wala kwa ugonjwa wa figo, wala viongozi wa kanisa hili, wala wachungaji wa kanisa hili. Nimetangaza kwa jina la Yesu, dalili yoyote uliyoipata ugonjwa wa namna hiyo, wanasema ana hypertension pressure, ninaizima. Ninaizima. Wewe sio kuwa na pressure kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa umekataliwa. Bwana anakukomboa kutoka katika huo ugonjwa. Na kuanzia leo unaporudi nyumbani unashika tumbo unasema ugonjwa wa tumbo naachana nao, ugonjwa wa miguu naachana nao, ugonjwa usikubali huo ugonjwa kwa jina la Yesu. Usikae mpaka ugonjwa ukuue kama Elisha. Eti Elisha alikuwa na ugonjwa wake wa jipu ukamuua. Kwako tumekataa. Yeye aliyemtoa Petro kwenye kifo cha mikono ya Herode atakutoa kwenye kifo cha kansa, atakutoa kwenye kifo cha HIV, atakutoa kwenye kifo cha typhoid, atakutoa kwenye kifo cha kufelifeli viungo. Si wanasema ini limefeli, si figo limefeli, si nini limefeli. Hautafeli chochote kwa jina la Yesu. Hakuna kiungo chako kitakachofeli. Bwana alikuumba akaona kuwa ni vema, pamoja na mapito ya maisha, Bwana ataviuisha tena katika jina la Yesu. Nasema atauisha tena kwa jina la Yesu. Na alipokuwa akifikiri hayo, akafika nyumbani mwa Mariamu mama yake Yohana, ambaye jina lake la pili Marko. Na watu wengi walikuwa wakifanya nini? Walikuwa wamekutana humo kufanya nini? Kuomba. Sema amina. Hao ndio walomtoa Petro gerezani. Ingawa alikuwa anaomba kwa hofu, lakini maombi yanajibiwa. Uombe kwa hofu, uombe kwa imani, maombi yanajibiwa. Nasema maombi yanajibiwa. Lakini walikuwa wanaomba wamemaanisha, japo wana hofu. Wanaona kuna pambazuka jamani, na Herode ametangaza ya kwamba atamuua Petro. Tutashuhudia kifo kingine kama cha Yakobo. Baba onekana, Jehova onekana. Petro akafika. Maombi yako yatakomboa wengi mwaka huu. Nasema maombi yako yatakomboa wengi mwaka huu. Na alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipotambua sauti ya Petro, Yesu anasema kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Unajua kuna watu wengine nawapigiaga kwa namba nyingine. Hapo nashangaa eti mshirika wa kanisa hili anauliza, "We nani?" Huwa nasikitika sana. Haujui sauti yangu. Hujui sauti yangu. Hapo wengine wanakuwa mapepe. We nani? Huyo usiwe mapepe ukipokea simu usiyojua. Sasa hivi na laini zingine nyingi hamzijui. Wanaijua ni wachache sana hapa. Sasa nitakupigia simu kwa laini hiyo. Alafu sauti inakuwa ni ya asubuhi, nzito nzito, nasema Bwana asifiwe. Mwenzangu nani? Mimi ni mwenzako nani? Tulia usikilize sauti. Huyu kijakazi Roda, pamoja na kwamba ni alfajiri, sauti wakati mwingine inakuwa sio nzuri, lakini aliposikia anagonga akajua huyo mchungaji Petro. Wala hakufungua mlango.
Akarudi akamwambia Petro anasimama mlangoni na mlango hajafungua. Mwambie jirani yako, itambue sauti ya mchungaji wako. Tambua hata mchungaji wako jinsi anavyotembea. Ukimwona kwa hata kama amekupa kisogo, sasa yule Pastor Gaudence, utembeaji yule ni yeye tu yule. Kwa hiyo unaanza kutrot, unamkimbia sasa, yule ni yeye, hamna mwingine anaweza kutembea kama yeye. Kila mtu ana utembeaji wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kondoo wangu waijua sauti yangu. Akasema alipotambua sauti ya Petro, akakimbia mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya mlango. Wakamwambia una wazimu. Watu wanaomba kwa woga. Hao hao wanaomba, Baba jidhihirishe, mwaka huu ni ndoa yangu. Jehova, najua miezi haitakwenda sana kabla sijapata mwenzi wangu. Sasa wanakutana na mwenzake mpendwa. Vipi mpendwa? Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Maombi yako kuhusu mambo ya mapenzi ya Mungu kuolewa. Utaolewa wapi? Kanisani kwenyewe hamna wanaume. Wewe dada, tuombe tu. Pale vitoto je vidogo vidogo vitatoa sisi watu wazima. Wewe tuendelee kuomba tufarijiane. Narudi Songea Nyumbani. Na kushangaa rudi kwenu. Wewe ushamuomba Bwana na unamwamini Bwana. Wewe sasa unatazama ili kusanyiko peke yake. Mwili wa Kristo uko hapa peke yake. Biblia inasema mwili wa Kristo ni mkubwa. Kanisa la Kristo ni dunia nzima. Wewe ukishamwambia Bwana mwaka huu hautapita, usiangalie vijana wetu wadogo wadogo, hao waachie, usiwabemende. Watu waachie tu, wataoa watu. Wewe kuna watu wako wa rika yako wapo. Na kwa taarifa yako, kwa maombi yako wanakuja. Sema amina. Nasema kwa maombi yako wanakuja. Hiyo kina dada, acheni kuvunjana vunjana moyo. Hata mmoja juzi naye akaniambia, kasa kweli baba tunaomba, lakini kanisani tukiangalia hapa kanisani hatuwaoni. Sasa mnataka mimi niwae watu 10 hapa kanisani? Wewe usiangalie hapa. Wakati wanaomba kwa ajili ya Petro, Petro alikuwa gerezani. Kama mme wako amefungwa kwenye gereza, unajua kuna wengine waume zenu wapo magerezani kweli kabisa. Yaani kuna mme wako wewe anapaswa kukuoa, yuko jela. Sasa ni maombi yako yamtoe jela hadi akuoe. Kwani hujui kwamba kuna watu wanatoka jela na wanakuwa matajiri? Hamjui? Wangapi wananiangalia? Sio kwanza Yusufu. Unaanza yule mpira anaambia pale ndio pekee. Huyo anakodoa kodoa macho. Mimi nina marafiki wametoka jela na matajiri sasa hivi. Yusufu alitokea jela miaka 2 prison. Alipoteza bila hata matumaini ya kuja kuoa. Lakini anakwambia hivi, alipotoka jela Farao akamwambia unaoa binti yangu. Yaani wewe uoi pengine. Sasa wewe na mume wako yuko gerezani kinua mguu. Ni wewe kumfungua huko atoke gerezani, anaokoka kutoka gerezani, anahamia hapa Dipa. Akihamia hapa siku ya kwanza akikuona, kumbe ndo aliyekuota miaka 3. Sasa hii sura nimewahi kuiota. Baada ya muda anameremeta. Mwambie jirani yako usiwe na macho ya hapa. Ruhusu macho yako yaende mpaka Marekani, yaende Uingereza, yaende Denmark, yaende China, yaende India, yaende Sri Lanka, yaende Kenya, yaende Malawi. Ruhusu macho ya kiroho. Wewe mwambie Bwana, mfungua kule aliko. Kama ni gerezani aachiliwe. Kama Bwana yuko mahali aeleweki, aachiliwe. Ataachiliwa na atakuja kwa jina la Yesu. Sasa mimi tazama, nilikuwa mshirika wa Dar es Salaam. Wadada wangapi ambao Dar es Salaam walikuwa wanapapatika papatika kwamba mimi ndo mwenzao. Na wengine na viapo, asiponioa mimi narudi msalabani. Wamesharudi saa hizi msalabani. Nasema kuna mtu kwa ajili yako. Nasema kuna mtu kwa ajili yako. Sasa usitumie mdomo wako vibaya kama waombaji wasioamini. Wengine Mungu alinifunulia mpaka wanaolewa, lakini ukiongea nao kauli zao zinakushangaza. Wanalia na machozi, Bwana nipe mume. Wakitoka kwenye maombi, hivi mchungaji unadhani kweli kabisa? Mmoja nimemjibu juzi tu hapa. Hivi mchungaji unadhani kweli kabisa hapa kanisani kuna kijana wa kunioa mimi hapa kweli? Nawaambia kama ningekuwa na watoto wengine viunoni, kama alivyosema Ruth, alivyosema Naomi, mngewasubiri mpaka wakuwe waoeni hata mngekuwa wazee. Lakini maana yake inaonyesha ni nini? Maana yake ni kwamba uwezekano upo.
Uwezekano upo. Unajidhoofisha mwenyewe kwa mawazo. Wewe ni mdada mzuri. Amshangae mnakuta kuna watu wanaolewa huko mitaani wa kawaida kabisa, hawana uzuri ulionao, hawamchi Mungu. Wewe kwani usikae vizuri kwenye maombi? Wewe kaa kwenye maombi, utashangaa miaka 37, miaka 40, miaka 45 bado ni mdada anaweza kuolewa na akatunza nyumba yake. Na hata Biblia inakataa wajane vijana. Inawakataeni kabisa. Eti mimi mjane, mjane wewe na miaka 40. Una miaka mingine karibuni 40 mbele ya kuishi, nusu ya umri wako bado. Alikwambia mjane nani? Kaa vizuri na Jehova uolewe. Kuna mijitu Morogoro kinaguswa kwa ajili yenu, sema amina. Kuna mijitu Moshi inaguswa kwa ajili yenu, sema amina. Kuna mijitu Arusha inaguswa kwa ajili yenu, sema amina. Kuna wakaka hapo katikati hapo Bongo hapo wanahangaika hangaika. Hata wakati mwingine muombe kwa majina. Wanachanganyikiwa changanyikiwa moyo nani? Unajua sisi tunatupaka shida hiyo. Sisi wanaume tunatesekaga sana. Labda huyu, labda huyu, labda huyu. Unajikuta miaka inaenda. Bwana atawaleta kwa jina la Yesu. Nasema Jehova atawaleta kwa jina la Yesu. Biblia inaendelea kusema, wakamwambia una wazimu, lakini yeye akakaza sana akasema kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Wanazidi kukanusha kanusha. Petro akafululiza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. Watastaajabu mwaka huu. Nasema watastaajabu mwaka huu. Naye akawapungia mkono wanyamaze. Akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Sema amina. Sema amina. Mstari wa 18, hata kulipopambauka askari wakaingiwa na nini? Wakaingiwa na nini? Na fadhaa nyingi. Amekuwaje Petro? Hilo ndo atakabaki nalo. Huyu kaka imekuwaje kafanikiwa? Huyu dada imekuwaje kaolewa? Nataka nikwambie, hebu shika haya maandiko, fanyia kazi. Hata kama tukihubiri tukaishia hapa, beba haya. Kwamba watu watafikia sehemu watasema imekuwa kuwaje? Sasa kama Mungu anafanya miujiza namna hii, lazima washangaze watu. Lazima watu wastaajabu, waseme ni yeye na wewe kwa jina la Yesu. Nasema njia utakayopita hawataiona. Nasema hawataiona. Paulo mtume anasema alikuwa anatafutwa na mfalme Areta. Lakini jinsi alivyoponywa na mauti ya mfalme Areta hakuna aliyejua. Katika Wakorintho wa pili sura ile ya 11 mstari ule wa 32. Wakorintho wa pili 11:32. Biblia inasema huko Dameski liwali wa mfalme Areta alikuwa akiulinda mji wa Dameski ili kunikamata. Mstari wa 33. Nami nikateremshwa ndani ya kapu katika dirisha la ukutani, nikaokoka katika mikono yake. Hawataona njia watakayopita. Nasema hawataiona. Hawakuona njia aliyopita Petro, hawakuona njia ya ukombozi wa Paulo, hawataona njia zako kwa jina la Yesu. Lakini pia Daudi alikuwa anatafuta kuuawa na Sauli, anatafuta usiku na mchana. Nimesoma Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 32 na 33. Nasoma sasa Samueli wa kwanza 19 mstari wa 10 hadi wa 12. Samueli wa kwanza, Daudi alipokuwa anatafutwa na mfalme Sauli auawe, naye pia aliokolewa katika njia ambayo hakuna aliyeijua ila Mungu aliyeitengeneza. Katika Samueli wa kwanza sura ya 19 nasoma mstari wa 10 hadi wa 12. Sauli akajaribu kumpiga Daudi hata ukutani kwa mkuki wake, ila yeye akaponyoka kutoka mbele ya Sauli. Utaponyoka mbele yao. Nasema utaponyoka mbele yao. Wajapo kutafuta kichawi hawatakupata. Hiyo ni Samueli wa kwanza sura ya 19 tunayosoma mstari kuanzia wa 10. Hawatakupata kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inaendelea kusema, na huo mkuki ukapiga ukutani, naye Daudi akakimbia akaokoka usiku ule. Hakuna usiku watakao kuua. Nasema hakuna usiku watakao kuua, iwe majambazi, iwe vibaka, iwe ni watu wabaya wanakusudia mabaya, usiku wowote hawatakupata kwa jina la Yesu. Nasema hawatakupata kwa jina la Yesu. Biblia inaendelea kusema katika mstari ule wa 11, kisha Sauli akatuma wajumbe mpaka nyumbani kwa Daudi ili wamvizie na kumuua asubuhi. Naye Mikali mkewe Daudi akamwambia akasema, wewe usipojiponya nafsi yako usiku huu, kesho utauawa. Basi Mikali akamteremsha Daudi dirishani Naye akaenda akakimbia na kuokoka. Sema amina, sema amina, sema amina. Kama vile alivyokombolewa Petro, kama vile alivyokombolewa Paulo, ndivyo ambavyo Daudi alikombolewa. Kama watu watatu Mungu amewaokoa kwa wokovu mkubwa namna hiyo, katika njia ambayo hakuna aliyeijua, hawataijua njia ya ukombozi wako. Nasema hawataijua njia ya ukombozi wako, wala hawatajua njia uliyoipita kupata mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Watashangaa wakati wanamtafuta Yesu ili wamwangamize, ili wamuue, akapita katikati yao. Katika Luka sura ya 4 mstari wa 28 mpaka 30. Luka sura ya 4 mstari wa 28 mpaka 30. Biblia inasema mahali pale, wakajaa ghadhabu wote walikuwa katika sinagogi waliposikia haya, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho ni mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye akapita katikati yao akaenda zake. Utapita katikati yao. Nasema utapita katikati yao. Utapata mafanikio katikati yao. Utapata baraka katikati yao. Utapata upenyo katikati yao. Utapata maendeleo katikati yao kwa jina la Yesu. Jambo la kwanza kabla ya kumaliza, nguvu ya miujiza na maajabu kwa kanisa liombalo. Nguvu ya miujiza na maajabu kwa kanisa liombalo. Katika Matendo ya Mitume 5 tuliyosoma, mstari kuanzia wa 12 hadi mstari wa 11, ni maombi yaliyosababisha miujiza ya Petro kutoka. Kwa hiyo kanisa linaloomba kuna nguvu ya miujiza, kuna kuondolewa hofu, kuna kuondolewa mashaka. Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari, tuanze Matendo ya Mitume sura ya 5 tusome mstari ule, sura ya 12, samahani, sura ya 12. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa, sema kanisa. Nalo kanisa likafanya nini? Likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kanisa linaloomba kuna miujiza, kuna maajabu. Matendo ya Mitume sura ya 4, Matendo ya Mitume sura ya 4, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31 na 33. Matendo 4 31 na 33. Biblia inasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Sura 33, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao. Neema haiji mahali ambapo hakuna maombi. Neema haiji mahali ambapo watu wamemaanisha katika maombi. Biblia inasema mitume walijaa nguvu, mitume walijaa ishara, miujiza na maajabu kwa sababu ya kanisa liombalo. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12. Matendo ya Mitume 5:12. Na kwa mikono ya mitume ikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleiman. Ishara nyingi, miujiza mingi inatoka kwenye kanisa linaloomba. Maajabu mengi yanatoka katika kanisa linaloomba. Kama tunataka kuona miujiza kabisa, mpaka malaika wanakuja hapa kanisani tunawaona, tuamue kuomba. Nasema tuamue kuomba. Tunataka wakina dada wote kuanzia miaka 18 mpaka 48, 58 wanaolewa, tuanze kuomba hapa kanisani. Biblia inasema kulikuwa na ishara nyingi, plenty, miujiza mingi, maajabu mengi. Tunataka kuona watu wanabarikiwa, biashara zinabarikiwa, watu wanaendelea, upako unaongezeka. Lazima tuombe maombi ya bidii. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Biblia inasema, Yakobo 5:16, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa ulegevu, akiomba kwa uvivu, akiomba huku anasinzia. Biblia inasema akiomba kwa bidii. Ongeza bidii ya maombi yako, ongeza muda wa maombi yako. Kutakuwa na miujiza isiyokuwa ya kawaida, kutakuwa na maajabu, hofu zitaondolewa, mashaka yataondolewa. Zaburi ya 34 mstari wa 4. Zaburi ya 34. Hofu zote zinazokupata ni kwa sababu hakuna maombi. Omba kwa bidii, hofu zitaondoka, mashaka yataondoka, wasiwasi utaondoka, uoga utaondoka. Zaburi ya 34 mstari wa 4, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Aliomba kwa bidii, aliomba kumaanisha. Wakina dada hamna haja kuwa na hofu, wakina kaka, mabinti umri wa miaka 30, 35, 45, huna haja ya kuwa na hofu. Rudi katika pango la Adulamu, rudi katika maombi, rudi katika mikesha, rudi katika mapango ya maombi. Bwana atakwenda kushuka katika jina la Yesu Kristo. Hayo yote yanayokuzonga hayatakuwa kitu kwa jina la Yesu. Kipengele cha pili, imani katika maombi yaletayo maajabu. Imani katika maombi yaletayo maajabu. Maombi ambayo yataleta maajabu ni maombi yanayoombwa kwa imani. Sio maombi tu ambayo yanaombwa kutimiza wajibu wa muda, kwamba muda wa jioni tunaenda kwenye maombi, muda wa asubuhi tunaomba. Tunahitaji kwenda kuomba kwa imani. Maombi yaombayo kwa imani yanaleta maajabu na miujiza. Imani katika maombi yaletayo maajabu. Marko sura ya 11. Marko sura ya 11 mstari wa 24. Marko 11:24. Biblia inasema mahali pale, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, fanyeni nini? Aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nenda kaombe kwa imani, miujiza inakuja. Yoshua aliposimama kuliambia jua lisitue, hakuwahi kumwona Musa, lakini alijua maombi yanakwenda kuleta maajabu. Jua likasimama. Eliya aliposimama akasema mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Ni kwa sababu aliamini. Mwambie jirani yako unaamini. Mwambie jirani yako unaamini. Usiombe tu unapiga piga mdomo tu, baba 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 afanye nini? Omba kwa imani. Omba kwa kumaanisha. Omba ukiamini ya kwamba ili jua litasimama, utafanya miujiza ambayo watu wengine hawajawahi kufanya. Mungu atakutumia kwenye kiwango ambacho watu wengine hawajawahi kutumiwa. Unajua, juzi nilikuwa namwambia mama mmoja ana biashara kwake kamekwama kwama. Nikamwambia ninaomba hapa kwa imani, alafu chukua mafuta nenda kae kwenye lile eneo, alafu Mungu atafanya. Nimeomba naye Jumamosi iliyopita hii. Jumamosi iliyopita ndo nimeomba naye kutoka hapa Zanzibar. Jumapili ikapita, Jumatatu wateja wakatokea, Jumanne na Jumatano akauza ploti 7 Arusha, 7 kwa siku mbili. Na anasema kwenye akaunti yake kulibaki 209,000 tu. Hakuwa na hela, alikata tamaa. Kama utakwenda kuomba kwa imani, sio kupiga mdomo, muujiza utatokea. Haijalishi umbali kati hapa na Arusha, kati hapa na Morogoro, si na Mbeya, si na Dodoma, si na Singida, haijalishi umbali kati hapa na Marekani, muujiza utatokea kwa jina la Yesu. Kutakuwa na maajabu mengi kama tutaomba kwa imani. Katika Yohana sura ile ya 11 mstari wa 39 mpaka wa 40. Yohana 11:39 mpaka 40. Biblia inasema mahali pale, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku ngapi? 4. Sikiliza maneno ya Yesu. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukifanya nini? Ukiamini. Ukifanya nini? Ukiamini. Ukifanya nini? Ukiamini. Ukifanya nini? Ukiamini. Utaona nini? Utukufu wa Mungu. Utaona miujiza mwaka huu. Nasema utaona miujiza mwaka huu. Nenda kaombe kwa imani juu ya kazi yako itakuja. Nenda kaombe kwa imani juu ya familia yako, miujiza itatokea. Akamwambia ananuka sasa, ana siku na hiyo sio sababu. Jambo kuwa limekaa muda mrefu kwa mtu, ugonjwa umekaa muda mrefu kwa mtu. Naomba kwa imani, na imani, maombi yaombayo kwa imani yanafurisha miujiza, yanashusha miujiza, yanashusha miujiza, yanashusha miujiza. Kutakuwa na miujiza kwa jina la Yesu. Nasema kutakuwa na miujiza kwa jina la Yesu. Yakobo sura ya 5, nimesema nitahubiri muda mrefu. Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 hadi mstari wa 15. Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 15. Sikiliza hii, isikilize hii na uichukue. Anasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, kuna mtu amepatwa na mambo mabaya, amepatwa na udhaifu, anasema aombe. Utaomba mwaka huu. Nasema utaomba. Wakati majaribu ni makali, utaongeza nguvu ya maombi. Wakati mambo ni ya kawaida, utaomba kwa bidii. Anasema ana moyo wa kuchangamka na aimbe nini? Zaburi. Mwaka huu ni mwaka wa kuimba. Mabinti, mtuongoze kwenye nyimbo, mtuongoze kwenye nyimbo. Niliona wakati mabinti wamechukua nafasi nzuri ya kuomba, nilihisi uwepo wa Mungu umeshuka. Unajua uwepo wa Mungu wakati mwingine unashuka Sio kwa sababu ya wale wanaoimba, ni kwa sababu ya wapokeaji kwa imani na kwa sababu ya waimbaji kwa imani. Wanaimba kwa imani na kwa hisia, Mungu anarelease uwepo. Uwepo. Anasema una moyo wa kuchangamka, Mungu amekubariki, Mungu amekupa mtoto, njoo hapa imba. Sasa sikiliza, anaendelea kusema, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombee kwa imani, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani, sema kuomba kwa imani, sio yale mafuta, sio ile mikono iliyowekwa. Biblia inasema na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atamsamehe, atamrehemu, atamuinua. Sema amina. Sema amina. Anasema hata kama magonjwa yake yametokana na dhambi, kama tunasimama kwa imani kwenye toba na baadaye tunaambia Bwana mponye, imani inafanya miujiza ya ajabu. Nasema imani inafanya miujiza ya ajabu. Tatu na mwisho, kuchanganyikiwa kwa wasioamini kwa sababu ya maajabu na miujiza yanayoonekana kwenye maisha yetu. Kuchanganyikiwa kwa wasioamini kwa sababu ya miujiza na maajabu. Watashangaa umepataje utajiri, watashangaa umepataje mtoto, watashangaa umepataje mume, watashangaa umepataje upako, watashangaa shangaa, wanachanganyikiwa changanyikiwa. Angalia hii katika kitabu kile cha Luka sura ya 4. Luka sura ya 4, Luka sura ya 4. Nasoma mstari kuanzia wa 36 hadi 37. Luka sura ya 4 mstari 36 hadi 37. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka. Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Wakati Yesu anaanza tu huduma, miujiza ikaanza, watu wakaanza kuchanganyikiwa. Nimesoma Luka sura ya 4 mstari 36 na 37. Watu wakaanza kuchanganyikiwa. Nataka nikwambie, miujiza itakayofanyika kwenye maisha yako itawashangaza watu wengi, itawastaajabisha watu. Zile baraka zinavyokuja, zile biashara zinavyokubali, yale mambo yanavyokaa vizuri, watastaajabu, hawataamini macho yao kwa jina la Yesu. Marko sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Marko sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakasema, huyu amepata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Watashangaa. Nasema watashangaa. Nasema watashangaa. Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Acha watu washangae yale ambayo Mungu atatutendea. Acha watu wastaajabu, na kama hawajashangaa maana Mungu hajaanza kufanya. Naamrisha Mungu aanze kufanya. Nasema naamrisha Mungu aanze kufanya. Watu wa kule katika mji wa Listra walishangaa walipomwona kiwete anatembea. Mpaka wakataka kumfanya Paulo Mungu. Wakataka kumgeuza Mungu. Ukisoma katika kitabu kile cha Matendo sura ya 14 kuanzia mstari wa 8 hadi 15. Nataka washirika wa kanisa hili huko mitaani mwenu hamtakuwa wanyonge kwa jina la Yesu. Nasema hamtakuwa wanyonge kwa jina la Yesu. Miujiza ambayo Mungu atakwenda kuwafanyieni watu lazima washangae. Baraka ambazo Mungu ataenda kuwapatieni lazima watu washangae. Daraja ambayo Mungu anaenda kukupandisha lazima watu washangae. Elimu ambayo Mungu anakwenda kukupatia lazima watu washangae. Ndoa njema nzuri ambayo Mungu anaenda kukupatia lazima watu washangae. Hawatabaki bila mshangao. Watabaki wakiwa na staajabu, wanashangaa na kusema huyu si ni mtoto wa seremala, huyu si ni mtoto wa miungo, huyu si ni mtoto wa Kisari, huyu si ni mtoto wa Masawe, huyu si ni mtoto wa Mwaikenda.
Nasema watabaki na mishangao kwa jina la Yesu. Nasema watashangaa kwa jina la Yesu. Pale uliposimama na mwambie Jehova, napita katikati yao kwa jina la Yesu. Napita katikati yao kwa jina la Yesu. Napita katikati yao kwa jina la Yesu. Minyororo inadondoka, vifungo vinakatika. Napita katika lindo la kwanza, napita katika lindo la pili, na huu mlango wa chuma, na huu mlango wa chuma lazima uvunjike kwa jina la Yesu. Lazima uvunjike kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba utapita katikati yao, utafika kwenye kilele cha baraka zako. Hawatajua jinsi ulivyopita, hawatajua jinsi ulivyopenya, hawatajua jinsi ulivyofanikiwa. Mwambie Bwana, kwa jina la Yesu napita, kwa jina la Yesu napita. Maandiko yanasema nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Hapa tuombi kwa ajili ya Petro, hapa tunaomba kwa ajili yetu, hapa tunaomba kwa ajili ya familia zetu, hapa tunaomba kwa ajili ya kanisa letu, ya kwamba ni wakati wetu wa upenyo kwa jina la Yesu, wakati wetu wa baraka kwa jina la Yesu. Tutapita katikati yao, hawataona wapi tuliinukia, hawataona wapi tuliponea, ya kwamba magonjwa yako lazima yapone, magonjwa yako lazima yapone. Hawataona wapi ambapo ulipenya ukapata hiyo ndoa, hawataiona katika jina la Yesu. Lile geti la mwisho, lile geti la mwisho ambalo limesimama katika mlango wako lazima ling'oke kwa jina la Yesu, ling'oke kwa jina la Yesu. Vile vifungo vilivyokufunga katika ulimwengu wa roho, kwamba ni vifungo vya ulevi, kwamba ni vifungo vya dhambi, lazima vikatike kwa jina la Yesu, lazima vikatike kwa jina la Yesu, lazima vikatike kwa jina la Yesu. Tunaamini mchana wa leo, tunaamini, tunaamini, tunaamini ya kwamba biashara zenu zinakwenda kuinuka kwa namna ya ajabu. Huyo mteja anayekuja kwako atapita maduka hata 10, atapita maduka hata 20, anakuja kwako, anakuja kwako, anakuja kwako, anakuja kwako. Huyo mwanamume wa kukuoa atapita kwa wengi, lakini anakuja kwako kwa jina la Yesu, anakuja kwako kwa jina la Yesu. Maanisha, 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 maanisha mbele za Bwana, maanisha mbele za Bwana, maanisha mbele za Bwana. Lazima upokee muujiza wako, lazima upokee muujiza wako. Kanisa liombalo, kanisa liombalo lina ishara na maajabu, lina ishara na miujiza. Kanisa la watu ambao wanaomba kwa imani, miujiza inatokea, maajabu yanatokea, watashangaa. Usiombe ukiwa usingizini, usiombe ukiwa usingizini, wala usiruhusu uchovu. Ni kuinuka na kumwambia Bwana, najua nilifungwa, najua nililindwa, najua nilishikiliwa, na sasa natoka kwa msaada wa maombi, na sasa natoka kwa msaada wa malaika, na sasa natoka kwa jina la Yesu, na sasa natoka kwa jina la Yesu, na sasa natoka kwa jina la Yesu. Najua ni wakati wako, najua ni wakati wako, najua ni wakati wako, najua ni wakati wako. Huu ndio wakati ambao Bwana ameufanya. Huu ndio wakati wa familia yako, huu ndio wakati wa upenyo wako. Leo tarehe 20 itaandikwa historia, itaandikwa historia. Yale magonjwa unakombolewa, wale wanaotafuta maisha yako unapita katikati yao. Yule mfalme Areta hatakuweza, yule mfalme Areta hatakuweza. Wale ambao wamekushikilia, wakina Herode, wakina kansa, maradhi mbalimbali hayatakuweza kwa jina la Yesu, maana anakwenda kukuachilia kwa jina la Yesu. Tumeomba. Sema nami kwa jina la Yesu. Siku hii ya leo natoka kwenye vifungo vyangu kwa msaada wa malaika, kwa jina la Yesu. Pingu, minyororo, mikatare, vifungo katika ulimwengu wa roho naamrisha vikatike kwa jina la Yesu, vikatike kwa jina la Yesu. Ninatoka sasa katika lindo la kwanza, natoka sasa katika lindo la pili, hata mlango wa chuma ninauamrisha ufunguke kwa jina la Yesu. Mlango wa uchumi ufunguke, mlango wa fedha ufunguke, mlango wa ndoa ufunguke, mlango wa mafanikio ufunguke, mlango wa elimu ufunguke, mlango wa huduma ufunguke kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tamka sasa, tamka sasa, tamka sasa. Taja maeneo hayo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunapita katikati yao, tunatoka katikati yao, tunatoka katikati yao. Wamepigwa upofu, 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 wamepigwa upofu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Sema pamoja nami, kwa jina la Yesu, kila kukawia kwa baraka zangu katika usiku mmoja ama miaka kadhaa kutoweke kwa jina la Yesu. Napinga kwa jina la Yesu. Naiamrisha kaskazini pamoja na kusini iachie baraka zangu. Naiamrisha mashariki pamoja na magharibi iachie baraka zangu. Naamrisha anga langu katika taifa langu iachie baraka zangu, iachie fedha zangu, ndoto zile nilizoota ambazo ni njema kwangu, ambazo ni nzuri kwangu, za mafanikio, za ndoa, kwa jina la Yesu lazima zitimie, lazima zitimie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga, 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 piga. Iamrishe mashariki, iamrishe kaskazini, iambie roho ya kuchelewesha baraka, iambie roho ya kuchelewesha baraka, ikemee kwa jina la Yesu, ikemee kwa jina la Yesu. Roho inamchelewesha mwenzi wako, roho inachelewesha ada za shule, ikemee kwa jina la Yesu, ikemee kwa jina la Yesu, ikemee kwa jina la Yesu, ikemee kwa jina la Yesu. Moto mpya, moto mpya, moto mpya, moto mpya, moto mpya, moto mpya. Fire, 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 fire katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu tumeomba, sema amina. Sema pamoja nami, mapepo ya kichawi yanayejaribu kuharibu maisha yangu, manguvu ya giza ya kiukoo na familia yanayofunga maisha yangu, na yaharibu kwa jina la Yesu, na yaharibu kwa jina la Yesu, na yaharibu kwa jina la Yesu. Haribu, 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 haribu hizo nguvu, haribu hizo nguvu kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu, haribu. Kama kuna nguvu za kiukoo, kama kuna nguvu za kichawi, kama kuna nguvu za laana, haribu, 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 vunja, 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 teketeza, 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 teketeza kwa jina la Yesu tumeomba, sema amina. Sema pamoja nami, kwa jina la Yesu, roho inayoleta mafarakano na kisirani katika ndoa yangu ninaikemea. Roho yoyote ile inayozuia mwenzi wangu, furaha yangu, ninaiharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haribu roho ya kisirani katika ndoa, haribu roho za mafarakano, haribu roho yote inayozuia wewe kuolewa. Vunja, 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 maanisha, maanisha, maanisha. Unganisha roho inayozuia biashara yako kusonga mbele, kufanikiwa na kukua. Unganisha hizo roho za biashara ambazo zinazuia kusonga mbele. Angusha roho za madeni, angusha roho za kukosa fedha, angusha kwa jina la Yesu. Na tunaleta fedha mifukoni, tunaleta fedha mifukoni, tunaleta mafanikio kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina, sema amina, sema pamoja nami, naamini, naamini kuna mwanzo mpya, kuna baraka mpya, kuna njia mpya, kuna upenyo mpya. Hawataona njia ninayopita, hawataona baraka zangu zinapoanzia, lakini mimi najua ni kwa Mungu wangu, ni kwa Baba yangu wa mbinguni. Ninaomba sasa, e Bwana, sikuachi usiponibariki. Unibariki Bwana, uniinue Bwana, uniponye Bwana, unikomboe Bwana, kutana nami Bwana kwa baraka zote za rohoni na mwilini. Asante Yesu, najua imekuwa, najua imekuwa, najua imekuwa. Asante Yesu, kwa jina la Yesu sema amen, sema amen. Ninakubariki mchana wa leo, nakubariki kwa uponyaji, nakubariki kwa baraka. Baraka inakujia ikae juu yako, ushindi unakujia ukae juu yako, mafanikio yanakujia yakae juu yako. Katika roho yangu naamini, nimeshawishika ya kwamba kuna watu wanaponywa sasa, kuna watu wanafunguliwa sasa, kuna mapepo yanaondoka.
Kuna mashetani yanaondoka. Lindo la kwanza umepita. Lindo la pili umepita. Lindo la tatu, lango la chuma linakufungukia. Lango la chuma linakufungukia. Lango la kazi linafunguka. Lango la fedha linafunguka. Lango la ndoa linafunguka. Lango la baraka linafunguka. Lango la uzima linafunguka. Pokea kila baraka kwa jina la Yesu. Pokea kila baraka kwa jina la Yesu. Namuondoa shetani kwenye njia yako. Naondoa mapepo kwenye mafanikio yako. Naondoa roho za mauti kwenye maisha yako. Naondoa roho za magonjwa kwenye maisha yako. Kila roho inayosimama kinyume nawe ianguke mbele yako. Ianguke mbele yako. Na aina zingine za roho usione katika ulimwengu wa roho zikianguka. Aina ya mapepo uone katika ulimwengu wa roho akiondoka. Uone ukipokea fedha katika ulimwengu wa roho na usipokee. Upokee fedha katika ulimwengu wa roho na usipate. Upokee kazi katika ulimwengu wa roho na uipate. Upokee mume katika ulimwengu wa roho na umpate. Upokee mke katika ulimwengu wa roho na umpate. Upokee watoto katika ulimwengu wa roho na uwapate. Ikawe hivyo kwa jina la Yesu. Ikawe hivyo kwa jina la Yesu. Vita yako jua litasimama mpaka ushinde. Vita yako jua itasimama mpaka ushinde. Na Bwana atathibitisha neno hili. Kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina, mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Imekuwa. Nasema katika roho imekuwa. Jiandae kuona katika mwili. Lugha yako isiwe kinyume na maombi yako. Lugha yako isiwe kinyume na maneno yako. Mungu awabariki wapendwa.